Kuko hizi kazi nyingi sana ambazo utaweza ukaanzisha kama vile plumber. Utaweza kuwa plumber. Plumber ni hawa watu wenye unakuta wanatumika na matiyo vya mawese vya choo, anatengeneza sehemu ya choo, anatengeneza sehemu ya bath, fasi ya kuogea ma bathroom, anatengeneza mafiga sehemu ya manake, kila kitu kile kinapita mu pipe, kile kinapita mtio abo ba plumber ndio inakuwaka kazi yao. Sasa unakuta kusiku plumber iko na gisi ya kuingiza 1,000, 2,000, 3,000, ina depend na kazi ambayo ata perform. Kuna jinsi hata aingize ngapi, hata 5,000 kusiku, ana jinsi ya kuingiza akipambana tu vizuri, wala akikutana na hiyo opportunity.
You know, it's funny.
Kwa hiyo usidharau kazi ambayo inalipa vizuri, kwa sababu wengi wanaona "Ah, nikiwa ofisini, nikikaa kwenye desk, nikiwa na kompyuta ndio ndaonekana vizuri, wala ndio watu wataniheshimia." Nimeshawahi kuona maposti nyingi kwa watu wengine, hata kama hakusoma hata ana hiyo kazi, lakini utakuta anakaa kwenye kompyuta ndio anachukua screenshot, anaonyesha kama iko nagusa kompyuta, iko naangalia kompyuta, iko na manipulate kompyuta, lakini sio ndio kazi ambayo anafanya. Anataka aoneshe kama naye ni wa muhimu, ijapokuwa sio ndio kazi ambazo zinalipa vizuri. Ukiangalia watu wengi ambao wanakaa kwenye kompyuta wanafanya kazi za kompyuta ni watu ambao wanaingiza kipato kidogo sana. Sasa unakia jikuta hawa wa construction, watu ambao wanajenga majengo ni watu ambao wanaingiza pesa nyingi sana hapa Marekani. Kusiku mtu mwenye anakutengenezea bafu, unaona hii ma tiles, kibambazi tu ya douche mu bathroom, kuzibandika tu eko simple, mtu ataweza akakukula 5000 hata 10,000 siku mbili tu akakukula 10,000. Sio kukukula kwa sababu ni kazi yake, labda amepata 10,000. Na ukitaka uifanye ikuwe yako wewe peke ungaliki inaanza, lomba hata 2000, 3000, unamtengenezea mtu panaonekana vizuri, anakulipa vizuri. Watu wengi wanadharau hizo kazi, lakini ndio zinalipa. Kama unataka ufanye formation, uende kuma community college, unauliza kama construction degree itaweza kuwa hapo. Usikamate hata degree, ma certificate inatosha tu, wala hata ile experience. Ukitaka hata vizuri tena zaidi, tafuta mtu ambaye anatumika mu construction, mwambie acha na mimi nikuwe volunteer, wala kama utanilipa kidogo nilipe kidogo, lakini kia muhimu nataka nijifunze hizi kazi ambayo unafanya. Jifunze plumbery, jifunze mechanics ili ya kutengeneza magari na vitu vingine. Manake unajifunza hii kupaka rangi. Kuna wengine hii kazi ya kupakala rangi tu mnyumba, unapaka rangi tu unapendeza.